Taenda kuongelea kuhusu kitu kinaitwa goal setting na vision board. Nini na nini?
Goal setting na vision board.
Kuna mtu ana goals hapa? Kuna mtu ameset goals zake za huu mwaka? Huu ni mwezi wa tatu. Wangapi wana goals zao za huu mwaka? Aya, what is a goal? Yes. Malengo. Malengo ni nini eti? Plans. Plans ni nini sasa? Ni kitu ambacho mtu anataka kukiachieve, si ndio? Kuna watu kuwa wamesema ni future. Kwa hiyo yani sio kitu cha sasa hivi, ni kitu ambacho unataka kukiachieve baada ya muda fulani, si ndio? Tunaweza tukasema ni ndoto, si eti eh? Tulisema msichana mwenye ndoto ni nani?
Ni moto.
Yeah, tulikuwa tunaambiwaga sisi tukiwa tunasoma, if you don't know where you are going, any road will take you everywhere. Hivi kama hujui unapoenda, si utaona tu njia unapita eh? Lakini kama unajua mimi naelekea getini, utapita wapi? Utapita pale mpaka getini. Ukweli uongo? Kwa hiyo tunasema kwamba malengo yako ni kama roadmap, ni kama yani inakuonyesha upite wapi. Ukiwa unataka ufike sehemu fulani, unajua nipite wapi, unakuwa una map, you know where to pass ili ufikie pale unapotaka kufikia, sawa eh?
Ndio.
Sasa today I will speak about 5 golden rules za kukusaidia wewe kuset a smart goal, sawa eh?
Yes.
Yeah, five golden nini? Aya, the first rule, yani kwa Kiswahili, si mnaongea Kiingereza hapa shuleni? Kwa Kiswahili vitu vitano ambavyo vitakusaidia wewe kutengeneza sasa hili lengo lako, sawa eh? Kitu cha kwanza ni vizuri ukaset lengo ambalo linakumotivate. Set a goal that motivates you, sawa eh? Yeah, don't set a boring goal. Kwa mfano, wewe si mwanafunzi, wewe ni mwanafunzi wa darasa la ngapi? Wewe ni wa form 1 eh? Wewe si form 1 eh? Aya, wewe form 1 ukasema mimi lengo langu nikifika form 4 nataka kufanya nini? Kitu ambacho kinakuboa yani, kitu kinachokuboa kwa mfano ni nini? Eh? Kitu ambacho kinakuboa kwa mfano unaborekaga na nini? Nikifeli eh? Kwa mfano ukasema mimi nikimaliza form 4 nataka nipate division 4. Jamani, hiyo goal inaboa haiboi?
Inaboa.
Kwa hiyo unavyo set goal yako unatakiwa uset a goal that is not boring. Goal ambayo inakumotivate, sawa eh? Yaani inakupa motisha. Yaani ukifikiria kila siku unatamani kukifikia, si ndio eh? Kwa mfano wewe sio mcheza netball. Labda wewe unajua sana kukimbia lakini kucheza netball hauwezi. Hivi unaweza ukaset goal ya kuwa wa kwanza kwenye netball mkiwa mna score? Lakini kama wewe unakimbia vizuri ukisema nataka niweze kukimbia labda huu mwaka kilomita ngapi, si itakuwa inakumotivate eh?
Yes.
Kwa sababu ni kitu ambacho unakipenda. Kwa hiyo hiyo ni rule ya kwanza. Hiyo ni sheria ya Sheria ya pili, unatakiwa uset lengo ambalo tunasema ni a smart goal.
Kwanza.
Smart. Si mnasikia smart eh? S ina stand for specific. Yani lazima uset goal ambayo ni smart. Hiyo smart ina maana yake. S, tukisema S tunamaanisha specific. Lazima uwe na kitu kabisa, yani sio general. Kitu kabisa ambacho kinaeleweka, sawa eh? Kwa mfano, nataka kupata division 1 na mwingine akasema mi nataka tu nifaulu. Ipi iko specific?
Division 1.
Nataka kupata division 1, si ndio eh? Kwa hiyo goal lazima iwe specific. Lazima iwe smart. Hiyo S ni specific. Alafu M ni measurable, si ndio eh? Lazima iwe inapimika. Sawa eh? Hauwezi kuset goal ambayo ni nzuri kama haipimiki. Kwa hiyo lazima iwe inapimika hiyo goal yako. Nataka kupata A katika somo la hesabu. A si inapimika? Unaona kabisa, lakini mimi nataka tu nifaulu hesabu. Unaweza kupima ufaulu? Lakini unatakiwa iwe inapimika kwa kiwango gani? Tumeshamaliza M. Tunafuatia herufi gani?
A.
A. Lazima iwe attainable. A ni attainable, sawa eh? Lazima hiyo goal yako iwe inafikika. Usianze kusema mimi nataka kufika mbinguni. Jamani, unaweza ukafika mbinguni? Tunaweza tukafika labda kwa sababu Biblia imesema, au mimi nataka leo nipae. Hivi kweli unaweza tu ukaamka ukapaa? Hiyo kitu inafikika? Lakini mimi nataka nipate A kwenye hesabu, inafikika haifikiki?
Inafikika.
Kwa hiyo lazima iwe attainable. Herufi gani inafuata?
R.
R. Lazima iwe realistic. Usiset jamani vitu ambavyo haviko kwenye reality. Usiset vitu vya kusadikika au vya kubuni, lazima iwe realistic. Herufi gani inafuata?
T.
T. Jamani, goals siku zote lazima iwe ina time bond.
Hauwezi kusema nataka kufaulu lakini usijiwekee muda. Hapana. Nataka kufika getini, lakini useme mimi nataka nifike pale getini kwa muda wa dakika 5. Sawa eh? Kwa hiyo lazima goli yako iwe na nini? Na muda. Kama haina muda, utaendelea kuwa yule yule ambaye anapita kwenye ajui anakoenda, kila njia tu yeye anapita. Kwa hiyo kitu cha pili tumesema ni nini? Rule number 2 ni a smart goal. Form 1 rule number 2 is nipeni 5. Form 1 nipeni 5. 5 basi. Mbona wengine hamnipe? Nipeni 5 kwa sababu mnakumbuka. Rule number 1 ilikuwa ni nini?
Setting a goal that can motivate
That motivates you. Rule number 3. Sawa eh? Cha tatu jamani, hata kwenye Biblia wale wa Kristo, sijui kwenye Uislamu unasemaje, lakini unaambiwa andika ndoto yako. Andika nini? Ehe, ukiwa una ndoto ni vizuri ukaiweka kwenye maandishi, sawa eh? Kwa hiyo kitu cha tatu, andika ndoto yako. Kama ni kwenye kinotebook chako, kama ni kwenye diary, hakikisha umeiandika. Sawa wadogo zangu eh? Lakini kitu cha nne, umesha set a smart goal, umeshaiandika. Itatimia bila kufanya action? Itatimia bila kufanya action? Kwa hiyo lazima kuwe na action hapo eh? Sasa take an action ku accomplish ile goal yako, ndio kitu namba 4. Sawa eh? Alafu kitu namba 5 sasa. Leo umesema unataka upate A. Mara kesho unataka upate B. Hivi kweli utakuwa unaeleweka? Kwa hiyo unatakiwa kitu cha mwisho, stick to that plan. Umeshaweka ndoto yako. Hebu sasa umeshaifanyia kazi, stick to it. Sijui Kiswahili kizuri cha stick ni nini? Simamia msimamo wako. Simamia ndoto yako. Sawa eh? Usio unarukaruka kama kipepeo, mara leo hiki, mara kesho hiki. Umeshaandika ndoto yako, isimamie ndoto yako, usiyumbishwe. Tumeelewana eh? Tumeelewana eh? Well, uko nyuma, if you hear me, give me a high five. Form 4. Amnisikii? Mnanisikia eh? Nipeni 5 ya mbali form 4. Form 3 nipeni 5 ya mbali. Form 3 mnaswaga. Haya, form 2 hebu nipeni dole juu. Mko vizuri. Sawa, kitu cha mwisho nilisema tunaambiwa tukiwa na ndoto, tukiwa na nini? Kama hatuna discipline hatuwezi kufikia hizo ndoto, si ndio eh? Kwa hiyo discipline ni nini kwa Kiswahili?
Nidhamu.
Nidhamu. Sawa. Nidhamu ni daraja kati ya wewe kufikia ndoto yako. Sawa eh? Aya, kuna kitu kingine kinaitwa ndoto ya maono, ubao wa maono, vision board. Si ni ubao eh? Vision, kuna kitu kinaitwa a vision board. Tayari umeshaandika ndoto yako eh? Sasa unaweza ukawa na ubao wako wa maono. Huu ubao wa maono unaweza ukaubandika chumbani. Yaani huu ubao wa maono inaweza ikawa karatasi, wewe unavyoweza kudesign. Lakini inaweza pia ikawa na picha au na maandishi ya kuhusu maono yako au ndoto zako. Sawa eh? Huu ubao wa maono ukiwa nao unatakiwa uutundike au uweke sehemu ambayo unaona kila siku, ili kila siku kukumbusha kwamba unatakiwa ufanye kitu fulani. Sawa eh? Kwa walioko boarding, mimi nakumbuka ubao wangu wa maono nikiwa boarding nilikuwa nimeuandikaga nikaubandika pale kwenye kitanda changu, lakini nilikuwa naona wenzangu kwenye tranka lao wamebandika ubao wao wa maono, wameandika maono yao, wameandika ndoto zao pale kwenye nini? Kwenye karatasi, alafu wakabandika kwenye tranka. Kila ukifungua tranka unakumbusha kwamba wewe Amina unatakiwa ufanye hiki. We Juma, wewe Juma, wewe kama kuna Juma wa kike, au we Mariamu ulisema ndoto yako ni hii. Kwa hiyo kila siku ubao wako wa maono unafanya nini? Unakukumbusha. Kama uko day scholar chumbani kwako, unaweza ukaekea picha. Kwa mfano kuna watu hapo walisema wanataka kuwa mapilot. Sete? You can draw a picture of a pilot. Alafu ukaiweka pale kwenye ubao wako wa maono kwamba kila siku ukiamka you have to be that person ambaye umemchora. Sawa eh? Kwa hiyo tukishaweka ndoto zetu vizuri, ni vizuri pia tukawa na bao zetu za maono. Tumeelewana eh? Kuna mtu amenielewa? Aya, kuna mtu ana swali? Nimeongea sana. Anyone with a question?